Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, ni mtangazaji wako, lakini vile vile ni mwendesha kipindi cha leo. Lakini siko peke yangu, kama ilivyo kawaida yetu, nipo na Uncle G ambaye leo ni mchambuzi wa mara zote, ila leo anaenda kuchambua tena baada ya ukimya wa siku mbili tatu hapa kati, tulikuwa na majukumu mengine, kazi zikiendelea, ila sasa tumerudi rasmi kwenye uchambuzi na mijadala. Uncle G, mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa.
Bwana, naamini mtazamaji atakuwa na mengi anatamani kuyasikiliza leo na kuyajua leo tuna nini leo.
Leo tuna mambo mengi sana na mambo nyeti, kwa sababu unapozungumza swala la mtu kuelimika ni swala ambalo ni nyeti.
Sawa, tuanzie hapo sasa. Tumeona kwa huku Kabanga Mangara tumezunguka kwenye baadhi ya shule kadhaa, tumeshuhudia shule jinsi zilivyo, walimu wao, wanafunzi wao, mazingira yao, changamoto na mambo mbalimbali ambayo wameyafanya. Sasa mjadala wetu wa leo bwana ni upungufu wa walimu na changamoto ambazo wanakutana nazo. Hapa tunazungumzia shule ya msingi Ibuga inayopatikana katika kata ya Kabanga katika kijiji cha Ibuga wilaya ya Ngara. Bwana, nikupe kidogo ambapo wewe utaendelea. Shule hii inasemekana ina walimu 7, ambapo katika walimu 7, 6 ndo wapo shuleni, mmoja yupo masomoni, lakini shule ina wanafunzi wengi.
Shuleni mmoja anasoma ndio.
Nataka tuanzie hapo kwanza, utupe takwimu alafu tuanzie hapo kwa uwiano wa kati ya wanafunzi na walimu upoje?
Kwa uwiano wa idadi ya wanafunzi walioko pale, kwa wastani wa kawaida ni kwamba mwalimu mmoja anatakiwa awe na wanafunzi wasiopungua 92.
Mwalimu mmoja.
Mwalimu mmoja, yani kwa maana kwamba mwalimu kwanza, kuja kuangalia walimu wako 7 na sasa hivi wako 6. Kwa maana hiyo ukija kugawanya kwa madarasa 7, kwanza darasa la kwanza hapo hujaiweka awali, maana awali nayo ipo.
Naam.
Nikiangalia kwenye vyumba vya madarasa pale kuna shule, kuna darasa la awali. Kwa hiyo unapozungumzia walimu 7, bado pia tungesema kila mwalimu apewe darasa moja, bado ingekuwa kuna uwezekano mkubwa wa darasa moja kukosa mwalimu.
Na nikukatisha kidogo, nataka uendelee hapo kwamba inasemekana na kwa taarifa ambazo alisoma mwenyewe mwalimu mkuu pale kwenye risala yake mbele ya mgeni rasmi kwenye mahafali, alisema kwamba shule hiyo ina wanafunzi 600 na yani hawapungui 600, ni zaidi ya 600 na kuendelea, ambapo kwa tathmini yake alisema kila mwalimu mmoja anakuwa anahudumia wanafunzi wasiopungua 92, 100 kasoro 8, ambapo kwa ukawaida inavyotakiwa kila mwalimu anatakiwa ahudumie wanafunzi wasiozidi 40.
Risala kwenye mahafali ndio 600 na kuendelea.
Sasa angalia jinsi ambavyo ukijumlisha 40 mara 2 unapata ngapi? 80. Kwa hiyo wamezidi.
Ndo maana Mwafrika, Ndo maana nilisema awali na umerudia kulifaa pale pale kwamba mwalimu mmoja wanafunzi zaidi ya 90, au tutumie hiyo wanafunzi zaidi ya 90, hawajafika 100 ni sawa, lakini ni zaidi ya 90.
Kwa hiyo nataka tuanzie hapo. Ni sawa? Zaidi ya 90.
Ukija kuangalia shule kwa risala ambayo ilisomwa pale na mwalimu mkuu, ukiangalia miaka 4 iliyopita au sijui niseme 5 kabisa, inaonekana kuna anguko kubwa au maporomoko makubwa ya viwango vya ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la 7.
Naam. Ya ufaulu.
Yaani anapohitimu, ukija kuangalia mpaka inaonyesha mara ya mwisho walipata wastani wa 40, 40 na 42, wastani wa 42.
Kama 42.
Na ukija kuangalia sasa nyuma, ina maana ilikuwa inashuka inashuka mpaka ikafika kwenye 42. Mimi nadhani ukitoka 42 hapo mwaka 2021 inakuja kama kwenye 50 na hivi. Ukirudi mwaka 2020 ipo kwenye 60 hivi na pointi. Ukija kwenye 2019 ambapo walikuwa kwenye asilimia 70. Sasa unaweza ukaona kwenye miaka ya katikati walikuwa kwenye 70 na mpaka wamekuja kwenye 42. Sasa tunajiuliza, je, 2022 watakuwa kwenye asilimia 20 au asilimia ngapi?
Na wanafunzi, nitakuja na swali la msingi.
Sasa
Wanafunzi waliohitimu kwa ambao wamegraduate kwa sasa ni wanafunzi ambao 40, wanafunzi 50 na, lakini kwa 2021 walikuwa wanafunzi 41 ambapo asilimia 42 wamefaulu.
kwa sasa 2022 walikuwa 50 na
Ukijaribu kuangalia wanafunzi 41 alafu asilimia 42 ndio waliofaulu, ni wachache, na maana hapa waliofeli ni wengi.
Ni wachache sana. Ni wengi. Wanaenda wapi?
Wanaenda wapi? Na siku hizi watu wa darasa la saba wanakuwa ni wadogo sana ambao hawaajiriki. Sasa nataka kuja na swali langu la msingi, kutokana na uwiano ya kwamba walimu wapo 7, wanafunzi zaidi ya 600, ambapo kwa uwiano wamesema ni 90 plus, zaidi ya 90, ambapo mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi zaidi ya 90, wasiopungua 90.
Kiufahamu bado. Zaidi ya 600. Wasiopungua 90.
Sasa unadhani hili la upungufu wa walimu linaweza likawa linachangia pia kwamba kwa dondoko hili la dondoko la ufaulu kwamba wanazidi kufeli zaidi, lakini pia vile vile wazazi sasa wanajisikiaje kuona shule ambayo kipindi hiko miaka hiyo ya nyuma sitaki kuamini kwamba kipindi hicho walimu walikuwa wengi sana tofauti na sasa. Wanapata moyo gani kwamba mtoto wangu nimpeleke pale ambapo walimu wapo wachache, wanafunzi wengi na ufaulu unashuka, na mzazi siku hizi anatamani kuona mwanae anafika mbali. Labda unaamini kuwepo au unadhani sasa kwako wewe kama mchambuzi, upungufu wa walimu, uhaba wa walimu katika shule ya msingi Ibuga inawezekana ikawa ni chanzo kikubwa kwa kushuka kwa ufaulu?
Mwafrika, bahati nzuri naeleza kitu ambacho nina ushuhuda nacho au nimekiona, nimekishuhudia.
Naam.
Shule ya msingi Ibuga ndani ya mwezi wa 10 nimefika pale kama mara mbili. Ndani ya mwezi wa 10 ambao ndio huo wamefanya sherehe.
Wako.
Nilienda kabla ya sherehe na nimeenda siku ya sherehe ya mahafali ya darasa, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 10. Kushuka kwa ufaulu katika shule ya Ibuga kuna mambo kama mawili ya haraka ambayo naweza nikayasema. Jambo la kwanza, swala la elimu linaweza likachangia kwa kiwango kikubwa sana. Mwafrika, Ibuga ni kijijini. Ibuga ni watu ambao mtoto anazaliwa anaongea Kihangaza mpaka anapelekwa shule anaongea Kihangaza. Kwa mwalimu ana kazi hizo mbili, kumfundisha kwanza, kumtoa kwenye lugha yake ya Kihangaza aongee Kiswahili, halafu mpe yale maarifa ambayo anastahili kupewa ya kusoma, kuandika na kuhesabu na kuendelea mambo mengine. Umeelewa? Kwa hiyo kwa uwiano wa walimu na idadi ya wanafunzi, mwalimu mmoja kuhudumia wanafunzi zaidi ya 90 ni ngumu Mwafrika kumfanya kila mtoto abadilike kwanza kutoka kule kwenye kuongea Kihangaza, umleta aongee Kiswahili, halafu umfundishe sasa kusoma, kuandika na kuhesabu. Yaani ugumu hapo upo, watakaoelewa ni wachache sana. Hiyo ni point ya kwanza. Lakini point ya pili, mazingira ya shule Ibuga hayaridhishi. Mwafrika, mimi nadhani siongei kitu cha kusimuliwa, mimi nimefika pale. Mwanafunzi anapenda kujifunzia katika mazingira ambayo yanamvutia. Darasa safi, ubao msafi, mazingira ya shule around pale yawe ni masafi na chooni kuwe kusafi. Lakini Ibuga imekuwa ni tofauti kidogo, na inawezekana kuna shule zingine tutazidi kuzungukia na shule zingine, lakini leo tunaangazia hapa kutokana na kuangalia ile dondoko la ufaulu na wahusika waangalie ni jinsi gani ya kuwanusuru watoto hao. Unaenda darasani, darasa ni vumbi tupu. Umeelewa Mwafrika? Unaingia darasani, darasa ni vumbi tupu. Ina maana unajua watoto muda mwingine michezo michezo na nini, kuna vumbi linatimka mara hivi mara nini, kuna aina ya magonjwa. Kuna watoto hawana viatu Mwafrika, unafunza pale, umeelewa? Sasa mtoto ameenda amekutana na haya mazingira, unafikiri atavutiwa? Na bado akija ameandika vibaya, amechapwa fimbo, anasema mimi shule nifanye nisiipende. Na ndio maana Mwafrika ukienda kwenye hivi vijiji Ibuga na vijiji vingine, kuna kesi sana za watoto wengi kutoroka majumbani kwao kipindi wanasoma au hata baada ya kumaliza darasa la saba, wanatoroka sana, wanaenda huko Kahama, Bukoba, wapi. Tumeona wengine wamekuwa wakirudishwa, lakini huwezi kuwarudisha wote, bado ni changamoto, wanakimbia mazingira. Unaona, mtoto anampeleka shule, mzazi anampeleka mtoto shule, anaamini atafaulu, hapa amemaliza la saba, matokeo mabaya, anasema hapa nyumbani hakukaliki, ngoja nitimue mapema Hata kabla matokeo hayajaja nitimue. Umeona?
Kuna kingine?
Tunaendelea. Naendelea hapo kwenye point hizo hizo.
Sawa, malizia.
Ukija kwenye, nilisema mazingira, maana nilianza na walimu, nikaja mazingira ya shule sasa.
Kwenye mazingira nataka nikupe swali.
Madarasa, ngoja utaniuliza swali, nimalizie kwenye mazingira ya madarasani.
Sawa. Usitoke kwenye mazingira, malizia hapo maswali yangu.
Madarasani,
Sawa.
madarasa 7 hayana sakafu. Hayana, mengine yana changamoto kwenye madirisha, yana changamoto kwenye milango. Ni mazingira ambayo kama magofu fulani, yani majengo, yani watu sehemu walihama, yani walihama, imebaki ni majengo tu yako hivyo. Kitu kingine kwenye mazingira ni chooni.
Nenda huko, vyoo vya wanafunzi viko 20 20, walimu viwili.
Vyoo vya wanafunzi. Sasa
Vipi hapo uwiano wa wanafunzi 600 na vyoo 20, walimu hapo vyoo viwili.
uwiano
Vipi? Swali langu sasa nilitaka hapo hapo, wanafunzi 600 vyoo vipo 20. Kwanza vipi ikitokea kwenye wanafunzi 600 alafu wanafunzi labda tuseme 50 tu au 100 wanataka kwenda chooni, tunaona hii inakuwaje? Na pia kwa walimu vyoo viwili, walimu hao waliopo, huoni pia inawezekana kama mwalimu labda kuna walimu wanapelekwa kutokana na mazingira yaliyopo, kuanzia tumezungumzia kwenye mazingira hapo, madarasa hayako vizuri, mavumbi nini.
ya madarasa.
Ukija ukiangalia upande wa mazingira sakafu hamna, lakini ukija upande mwingine vyoo, hivyo vyoo viwili pia vya walimu, je, vipoje? Lakini pia naamini labda ulitembelea kwenye vyoo, vipi hivyo vyoo?
Nitalizungumzia.
Tuanzie hapo.
Unajua sisi waandishi bwana huwa unaweza kuwa huko eneo lakini ukalizungukia kwa muda mfupi sana na kujua mambo mengine ambayo yako pale. Kwenye uwiano wa vyoo, mimi naona uwiano wa vyoo na idadi ya wanafunzi sio rafiki. Kwa walimu 7 sio mbaya sana, lakini sio vizuri.
Lakini wameomba kuongezewa walimu.
Sio vizuri. Kidogo kwa sababu walimu ni watu wazima, wanaweza wakaangalia jinsi ya kujibana na kubalance, lakini wale ni watoto Mwafrika. Umeshanielewa? Vyoo 20 kwa wanafunzi zaidi ya 600 haiwezekani. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ukija kwenye mazingira ya vyoo hivyo hivyo, yani ni vichache. Yani uwiano sio rafiki, ni vichache kwenye usafi. Kuna shida hapa kwenye usafi. Ibuga kuna shida ya maji. Ibuga kuna shida ya maji na choo bila maji, ndugu yangu, ni changamoto. Kwa hiyo vile vyoo ni hatarishi kwa afya za watumiaji ambao wanatumia vile vyoo, kwa maana ya walimu wasipokuwa makini watapatwa na magonjwa ya mlipuko, wanafunzi wasipokuwa makini watapatwa na magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukajikuta kuna watu wana matatizo, wana magonjwa, hatujui shida imeanzia wapi, lakini kumbe ni shida ya nini? Ya vyoo. Kwa hiyo mazingira pia Mwafrika yanachangia kwa kiwango kikubwa ufaulu kushuka. Kwa hiyo wahusika.
Kwa mwisho tuna dakika kama 2 tumalizie kipindi.
Mimi kitu ambacho naweza
Nini kifanyike?
nikasema kwa wahusika sasa. Naamini hizi shule ziko chini ya halmashauri, mkurugenzi yupo, afisa elimu yupo, tena kuna maafisa elimu mpaka kata wapo, wanalijua hili. Kama hawalijui sisi tunawaambia waende kule waangalie jinsi gani ya kuwanusuru hawa watoto. Sio mwisho wa siku tunaweza tukawa tunasema elimu bure. Elimu bure ikawa bure kweli, yaani mtu nampeleka bure na anatoka bure kweli.
Yaani elimu bure.
Elimu bure na inakuwa bure kweli.
Sio bure bure, yaani ni bure bure.
Kwa sababu kwa mazingira kama yale, mzazi mimi naamini anaamua kupeleka tu mtoto pale kwa sababu ya uchumi labda tu wa kijijini.
Okay.
Anasema ngoja nimpeleke tu shule ya karibu, siwezi kumpeleka shule nyingine labda private au ya serikali sehemu nyingine ambayo kuna ni mazingira mazuri, ili iwe hivyo. Lakini Mwafrika hiki kipindi kisiiponye shule ya Nzaza peke yake. Kuna shule tumeenda.
Hebu
Shule ya Ibuga, yes. Kuna shule nyingi tumeenda.
nataka umalizie.
Nimehitaja Nzaza kwa sababu nilikuwa nakuja huko nizitaje shule zingine.
Nataka umalizie, tuna dakika chache maana muda.
Ndo namalizia hivyo. Wahusika waiangalie shule ya msingi Nzaza, waiangalie shule ya msingi Ngundus, Mabawe Mwafrika kule tumeenda, na shule nyingine ambazo hatujafika. Tunaamini huko vijijini kuna shule zingine ambazo mazingira sio rafiki. Kwa hiyo wahusika ni jinsi gani ya kuangalia, kwa sababu tuliona shule ya msingi Ibuga amejitoa mdau mmoja, diwani wa kata ya Kabanga, anasema yeye anatoa mchanga kwa ajili ya kunusuru, atoe mchanga, lakini bado kuna kuminyana pale na wazazi ili watoe hela za simenti.
Tumeona.
Ili kutengeneza ile sakafu. Kwa hiyo bado kuna kachangamoto. Lakini kitu kingine cha kumalizia Mwafrika, madarasa yanatakiwa yaongezwe shule ya msingi Ibuga. Na madarasa yale ambayo yapo mawili, kwa maelezo ya mkuu wa shule inaonekana kuna hali fulani kama ya ujanja ujanja. Mshanielewa? Na yale madarasa mimi nayafahamu yana muda kidogo. Yaani ilitakiwa sasa hivi yawe yameanza kutumika. Idadi ya wanafunzi ni wengi, madarasa yawe ya kutosha, yawe ni rafiki, elimu bure iwafaidishe, tuwe na kizazi au taifa la watu ambao wameelimika.
Sawa, nakushukuru, lakini nataka tupige hesabu hapa kimoyomoyo pamoja na mtazamaji. Shule ya msingi Ibuga ilianzishwa mwaka 1974 na mahafali yake ya kwanza yalifanyika 1979. Sasa nataka tupige hesabu kutoka 1974 mpaka sasa ni miaka mingapi? Alafu bado shule ina walimu 7, shule bado ina vyoo viwili vya walimu, bado ina matundu 20, angalau kidogo naweza kusema wamejitahidi, lakini shule bado ina upungufu mkubwa
Ja walimu matundu 20 ya wasichana na 5 kwa wanafunzi. Na vile vyuo Mwafrika
bado na vyumba vilivyopo vya hivyo 7 bado pia sio, bado haviridhishi.
haviridhishi. Ila kwenye vyoo Mwafrika vile vyoo vimejengwa kwa usawa.
Sawa, hiyo hiyo hisani.
Kuna wahisani wamejitoa kujenga vile vyoo.
Nataka tutafakari hapa toka 1974 ni miaka mingapi?
Mpaka sasa kuna mahafali 43 yameshafanyika.
Ni mahafali ya 43 ya mwaka huu 43.
Ya mwaka huu ni mahafali ya 43. Kwa hiyo kuna miaka 43 watu wamehitimu pale. Ukijumlisha na ile ya kuanzishwa shule,
1900 hivi mtu ambaye amezaliwa 1974 mpaka sasa ana umri wa miaka 48, miaka 50 kasoro miwili.
ni mtu mzima.
Sasa tuseme shule ya Ibuga ya msingi Ibuga tangu ianzishwe ina miaka 48 na bado ina madarasa, vyumba vya madarasa ambavyo haviridhishi, bado ina matundu ya choo ya walimu mawili, bado ina walimu 7, bado ina changamoto kibao.
Ni mtu mzima.
Tujiulize, miaka 50 bado miwili tu itimize, bado ina changamoto kama tuko mwaka 1909 au na ngapi huko. Nini kifanyike mtazamaji?
Niliona pale mkuu wa shule analalamika wazazi hawahudhurii kwenye vikao.
Sawa.
Hawahudhurii kwenye vikao, lakini kwa upande wangu kama mazingira bado hayajaboreka hata wangekaa vikao 800.
Bado isingewezekana. Sawa, huyo ni Uncle G, mchambuzi wetu wa leo, na mimi ni Mwafrika. Tulikuwa kwenye mjadala na leo tulikuwa tunaangazia swala zima la elimu. Tunasikia na tulikuwa tunaambiwa wakati tupo huko kabla hatujaja mkoa huu wa Kagera, tulikuwa tunaambiwa wasomi wengi bwana, maprofesa wengi wametokea katika mkoa wa Kagera.
Kagera.
Ila cha kushangaza kuna shule ambazo zilizopo Kagera ni ziko nyuma sana, ziko nyuma na zinahitaji marekebisho na pia maendeleo yaangaliwe kitaifa zaidi, kwa sababu kusema ziangaliwe kiwilaya au kikata, kwa miaka yote ya 48 bado kuna sehemu haziendi sawa. Naamini taifa kama taifa sasa natakiwa liangalie kifanyike. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala.